Mfahamu Mwanamalundi. Mwanaume aliyekausha miti kwa kidole, wanawake wakapata kuni za kupikia. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Huwezi kuzungumzia kabila la Wasukuma bila kumtaja Mwanamalundi ukaeleweka. Ni sawa na kumlisha Muhaya vyakula vyote bila ndizi akakuelewa. Akiondoka atasema alipokuja kwako alilala njaa kwa sababu kwa Muhaya chakula ni ndizi. Vilivyobaki ni mbwembwe tu. Basi hii leo ngoja nikupe habari za Mwanamalundi, Msukuma alionyesha nguvu na uwezo alionao mtu mweusi lakini tukaishia kumponda kwamba ni mshirikina. Pamoja na ndugu Bonifasi Z. Boaz kutia habari zake kitabuni na kitabu kufundishwa kuanzia msingi hadi sekondari. Lakini bado waliokisoma hawajafanya lolote kubwa kumwenzi zaidi ya kumchafua tu. Utasikia historia ya Mwanamalundi nimeisoma nikiwa darasa la kwanza. Yule bwana alikuwa mshirikina ise. Hafai, hafai, hafai. Hapa ndipo Mswahili anapofeli sana. Mwanamalundi aliandika jina lake vizuri, sisi tukaliandika vibaya kwa sababu hatuna utamaduni wa kutukuza vya kwetu. Imagine, mtu aliyekausha miti kwa kidole wapishi wakapata kuni unamuita mshirikina. Mtu aliyetengeneza njia baharini akapita unamuita mshirikina. Mtu aliyefungwa jela kwa kosa la kuua, lakini Mjerumani akamgwaya kumuua unasema ni mshirikina. Hivi hapa nani mshirikina kati yako na Mwanamalundi? Ukisikia kupigwa, hapa tulipigwa. Mwanamalundi angekuwa mzungu wangemuita nabii. Na wote tungemwabudu na angechongewa na sanamu na tungelinunua sana tu. Kama tunavununua ile picha ya mwigizaji wa filamu ya Yesu tukidhani ndio Yesu. Kuna watu hadi leo wakitokewa na Yesu ndotoni wanamuona huyu mshikaji. Anaitwa Brian Deacon. Haya ndiyo madhara ya kukataa vya kwenu na kuparamia vya watu. Lazima uonekane kituko chefu, huu sasa umbea. Ngoja niendelee na kilichonipeleka kanda ya ziwa nisije kusutwa bure. Kanda ya ziwa nilikwenda kujifunza habari za Mwanamalundi mtu wa ajabu. Kwa kweli ni mtu wa ajabu. Sasa mtu anaongea bado yupo tumboni kwa mama yake unadhani ni mtu wa kawaida huyo. Mama nizae. Sauti ya kitoto ilisikika kutokea pande za tumboni. Mama kusikia hivyo akasema hili balaa gani hili? Alishasahau kama ilishatabiriwa kwamba atashika mimba na kuzaa mtoto wa ajabu. Ajabu ndo hilo la kichanga kuongelea tumboni. Utabiri huo ulifanyika siku ile wazazi wamekwenda kwa mganga, kujua kulikoni wanazeeka bila mtoto na wakati mitambo haikuwa na mushkeri. Ile tu wanafika kwa mganga, akawaambia najua shida yenu hata kabla mjasema. Mnataka mtoto, si ndio? Najua. Hili huwa ni biti la waganga na manabii. Wanapita mule mule kwenye hitaji lako. Kama hayajakupata unaweza kusema ni usanii. Mganga kafanya yake kisha akawapasha habari njema na mbaya kwa wakati mmoja. Habari njema ilikuwa watapata mtoto wa kiume. Habari mbaya baba yake hatamuona mtoto. Baba alifurahia habari njema za kupatikana kwa mtoto, swala la yeye kufa hata likumuingia kichwani. Yeye aliona uhai wa mtoto, hakuona kifo chake. Katika hili nalo tunafundishwa kuwa na moyo wa kuona mazuri na kufumbia macho mabaya. Hii inaitwa kuona dhahabu kwenye tope. Hata chichidodo anaona chakula kitamu kwenye kinyesi. Furaha ya mzee Bugomola ni usalama wa mali zake maana zilipata mrithi, tena wa kiume. Afrika tunathamini sana watoto wa kiume kwamba hao ndio warithi, mtoto wa kike hawezi kurithi. Kule Makete wanasema mtoto wa kike ni kama kunguru, yeye anaruka na kutua popote. Kwa fikra kama hizi mfumo dume utaisha kwa maneno na semina elekezi sio vitendo. Kama huamini nenda kajenge kwenye kiwanja cha mkeo pale kwao. Kujenga sio issue. Issue umejenga ukweni halafu mke amekufa utafanyaje? Haya mambo ni magumu ndio maana sipendagi kuyazungumzia. Basi bwana, Baada ya muda mama kapata mimba. Ilipofikisha miezi 3 mzee Bugomora kafariki dunia. Mama akalea mimba peke yake, akazaliwa mtoto wa kiume, akaitwa jina lake Igulu, yani mbingu. Igulu aliendelea kukua katika kimo na akili. Igulu alikuwa muoga na mwenye aibu sana. Hata wageni walipofika nyumbani kwao walijificha na kujitokeza walipoondoka. Hakuwa na ujasiri wa kuangaliana na watu usoni kama watoto wa siku hizi. Mgeni akifika nyumbani fulu kumkodolea macho. Wanataka hata kuchangia maongezi ya mzazi na mgeni. Utasikia mjomba, suruali yako imechanika mjomba. Igulu alipenda kujifunika kitambaa cheusi usoni na kichwani, watu wasimuone sura na nywele zake. Ni kama yule mwandishi wa habari za uchunguzi kutoka Ghana au Sudi Brown wa hapa Tanzania. Hajawahi kuonyesha sura yake. Muda wote ameweka maski usoni. Pamoja na aibu zote hizo Igulu alikuwa mtundu na mzurulaji. Katika zurura zurura zake alijifunza kucheza ngoma, hakujifunza kuvuta bangi kama watoto mwenyekiti. Halafu alikuwa na ushawishi kweli. Watoto wenzake waliacha machungo na kumfuata kila alipokwenda. Wazazi wengi walimchukia sana Igulu kwa kuwarubuni watoto wao hadi kupoteza mifugo waliochunga. Walitumia miguu yake miembamba kumtukania. Igulu bana alikuwa na miguu miembamba milonjo. Akitembea, utadhani anatembelea mikono. Ukikutana naye lazima ucheke sana. Na wakati si vizuri kucheka kiumbe cha Mungu. Hata hili jina Mwanamalundi lilitokana na miguu yake miembamba. Ndoto ya Igulu ilikuwa kuja kuwa mganga mashuhuri nchini, kama wewe ulivyokuwa na ndoto ya kuwa rubani ukaishia kusikojulikana. Lakini wakati mwingine maisha yanazingua ujue. Hata hivyo Igulu alijipatia umaarufu kupitia ngoma. Aliipenda kazi yake hadi kwenda Iramba Singida kwa kina Mwigulu Nchemba kutafuta dawa za mvuto. Huko alikutana na bibi kizee hatari. Dogo akapewa dawa kutimiza adhima yake. Singida nako wako vizuri, Sumbawanga na Kigoma cha mtoto. Kwani yule bibi aliwakimbiza Wajerumani kwa nyuki alitoka wapi? Si alitoka Singida, anaitwa Liti Kidanka. Basi bwana, Igulu akiwa kijijini Nyaraja Singida, pamoja na vijana wenzake wawili walipelekwa mwituni na bibi kizee yule kuchimba dawa. Wakiwa huko aliibuka kifaru na kuwasambaratisha wanahamu. Igulu alipanda juu ya mti na wakati wale vijana wenzake walikimbia jumla na wala hawakurudi tena kama ilivyo kawaida ya Wasukuma. Wakina ndoo tabu likitokeaga la kutokea wanakimbia jumla. Na wajua, nilisoma nao. Enzi za migomo shuleni hawa jamaa walikimbia jumla. Shule za zamani kumaliza tem bila kugoma mpewe wali ilikuwa kitu cha kawaida. Basi bwana, yule kifaru aliufuata mti aliopanda Igulu kwa hasira na kuanza kuuchana-chana ili auangushe, lakini akashindwa. Kifaru akaamua kuondoka zake, Igulu akashuka mtini kama Zakayo mtoza ushuru na kukuta bibi amelala chini kaumizwa vibaya na kifaru. Akaamua kumbeba pengine akamzike, mara bibi akazinduka ni mzima wa afya, hana jeraha hata moja. Kisha akauliza wenzako wako wapi? Akamwambia walikimbia baada ya kumwona yule kifaru. Bibi akamsifia sana Igulu na kumwambia wewe ni mwanaume kamili, sio mwanaume suruali. Hii ya mwanaume suruali nimeongeza mimi tu kama chumvi. Mnivumilie tu jamani. Basi bwana, bibi akamwambia yule kifaru nilikuwa mimi, nilikuwa nawapima pumzi. Kisha bibi akakusanya yale magome yaliyoparuliwa na kifaru akatengeneza dawa, kisha akampa Igulu akafanya mambo. Alimpa sharti moja tu, mwiko kumsontea mtu kidole maana akifanya hivyo mtu huyu atakauka. Igulu akasema sitakuangusha mzee. Kisha akaanza safari ya kurudi kwao Kwimba akitokea Singida. Majitu ya zamani alitembea kwa mguu. Dogo alipofika kijijini kwake aliomba show za kucheza ngoma na zote alishinda. Dogo akawa superstar wa ngoma kijijini, hana mpinzani. Akaamua kwenda kutafuta mpinzani nje ya kijiji, hii niliipenda. Unajua unaweza kujiita superstar kumbe ni superstar kwa wagonjwa. Utachekwa. Hata Diamond Platnumz alithibitisha usimba wake kwa kuomba mechi za nje. Tamaa yake Mwanamalundi ni kushindana na kina Samike Mwani Kinga, Ngwanilongo na Gindu Nkima. Hawa ndio walikuwa makonki wa kukata viuno. Walinyonga vibaiskeli Saida cha mtoto. Kiuno kinalipa kama unakijulia. Shindano la kwanza lipiga na Bigindu Nkima akashindwa. Kibibi kilimuwai maana kilimzidi dawa. Igulu alivyotumia dawa zake kujirefusha kama ngongoti na kucheza kwa mbwembwe, bibi alimshusha. Igulu akapoteza mechi, akaamua kwenda kijiji cha Nela kwenye shindano jingine. Huku Nela Mwanamalundi alishinda kwa kishindo. Kile kibibi kusikia hivyo kikaumia moyo kama kawaida ya watu wenye roho mbaya. Yaani, unaumia kwa mafanikio ya wengine. Basi bwana, Igulu akiwa anaendelea kutoa burudani huku Nela, kile kibibi kikaenda kuroga chakula cha Igulu kisiive. Siku zote Igulu alisafiri na wapishi wake, siku hiyo wapishi walichochea kuni zote hadi zikaisha, chakula bado kibichi kibichi. Wakamwambia Mwanamalundi mambo yameharibika. Jamaa akawaambia msikonde, nendeni mkachukue kuni kule. Akanyosha kidole msituni, miti, wanyama na wachungaji wakakauka wote. Huu ukawa msala mkubwa pale kijijini. Mtemi Masanja watatu akaenda kumshtaki kwa Wajerumani kwamba jamaa kaisha chafua hali ya hewa. Kumbe Wajerumani nao walishamchoka maana alishawasumbua sana. Kuna siku alipiga show pale Usagara, manamba waliokuwa wanachimba barabara ya Mwanza Shinyanga wakaacha kazi na kwenda kumshangilia Mwanamalundi. Gavana alichukia sana. Halafu siku hiyo hiyo Igulu alikausha mti waliotumia Wajerumani kupumzikia wakiwa safarini. Wakakosa kivuli na pia akakausha shamba la tumbaku la Wajerumani hapo Usagara, Wajerumani wakakosa tumbaku. Wazungu walimuogopa sana. Hasa siku ile walipotaka kumbaka mke wake, akapoteza sehemu zao za siri kimiujiza. Akaenda kukaa nazo mlimani, akitishia kuzichoma moto. Acha walie, jamaa kawasamee. Tangu siku hiyo walimuogopa na kuanza kumwinda ili wamuue. Sasa Mtemi Masanja alivyokwenda kumshtaki Wajerumani wakamhukumu kifo. Mwanamalundi hakuwasumbua wazungu tu. Hata viongozi waliojiona miungu watu kwenye jamii aliwatoa jasho. Kuna siku alikwenda kuchimba dawa kwenye pori la Ngungu kwa Mtemi Chalia bila ruhusa. Mtemi Chalia alivyomuuliza kwa nini ameingia katika utemi wake bila ruhusa alimjibu, wewe ni mtemi wa watu wote ila mimi ni mtemi wa miti yote. Mtemi akamaindi na kuleta askari wake wamkamate. Askari kufika walikuta pori zima limejaa simba. Acha watimue mbio. Mtemi Chalia mwenyewe alikuwa mbele kabisa akiwaamuru askari wake kwa hofu. Kimbiani! Ilikuwa balaa kweli kweli pale. Walikimbilia kurudi nyumbani kwa mtemi. Kufika huko wakamkuta Mwanamalundi amemaliza kula chakula chao, anaondoka zake kwa dharau kabisa. Halafu akapitia kwenye lile pori, akachimba dawa zake na kusepa. Hii teknolojia ya kujibadilisha simba hii, mi nilielewa sana. Hii ndo inatakiwa tuitumie kulinda mabenki yetu na vitu vya thamani. Majangiri wanaitumia sana huku mbugani. Wakikimbizwa na askari wa game wanajibadilisha na kuwa visiki. Nilisimuliwa hivyo pale Ruaha National Park Iringa. Afrika tuko juu, sema ujinga kuparamia vya watu ndo unaotugharimu. Basi bwana, Mwanamalundi akapelekwa Mwanza kunyongwa. Walikuwa wananyongewa pale kwenye roundabout ya Nyerere Road, Kenyatta Road na Makongoro Road, karibu na jengo la Benki Kuu na Gandhi Hall. Kulikuwa na mti wa kunyongea. Siku hizi haupo, ulikatwa kwa maelekezo ya viongozi ili kupanua barabara. Kabla haujakatwa kulikuwa na kibao kimeandikwa, mti huu ulitumiwa na wakoloni kuwanyongea wahalifu. Aliyeandika naye alikuwa hajielewi. Yaani mashujaa waliopinga manyanyaso ya wakoloni unawaita wahalifu, bure kabisa. Ndo yale yale ya kuwaita ndugu zenu Wanyamongo majambazi, inaudhi sana, we acha tu. Sasa bwana, kabla ya kupelekwa Mwanza kunyongwa, Mwanamalundi alipelekwa nyumbani kumwaga mama yake. Alipofika nyumbani alimpa shoka na maziwa mama yake na kusema, Mayu, shoka ikipanda juu ukutani basi nitakuwa nimepelekwa mbali. Ikishuka chini nitakuwa narudishwa. Na haya maziwa ya kiganda nitakuwa nimekufa. Yakipata utando nitakuwa mgonjwa, na yakiwa fresh vile vile ni mzima. Kisha Igulu akaelekea zake manyongani.
Huko alikutana na Makongoro Igana, mtemi wa Ilemela, Kaliyaya raia mwema na Italange mtemi wa Bugando. Makongoro alihukumiwa kwa kosa la kuwachapa wazungu viboko. Huyu mtemi aliweka utaratibu wake. Anapokuwa safarini na punda wake ni kosa kupita upande wake wa kulia. Ukipita na kuchapa. Alitembea na fimbo yake mkononi kabisa. Siku Wajerumani walipopishana naye wakiwa upande wa kumi aliwachapa viboko, wakamng'ang'ania na kwenda kumuua. Kaliyaya yeye alihukumiwa kwa sababu alikuwa na ushawishi mkubwa kwa jamii. Ndo yale majitu hayana uongozi, lakini yakisema tukinukishe, jamii nzima inakinukisha. Mjerumani alihofia nguvu hiyo, wakaona wamnyonge tu. Mtemi Italange wa Bugando yeye alihukumiwa kunyongwa kwa sababu aliwakatalia Wajerumani kukalia himaya yake. Jamaa alimiliki eneo kubwa la pwani ya ziwa Victoria na bandari zake. Ili kumnyang'anya utajiri huo Wajerumani wakaamua kumfungulia mashtaka ili wamnyonge. Hila zilianza zamani sana. Siku ya kunyongwa kwao ilipofika, Mwanamalundi alikuwa wa kwanza. Wakamtia kitanzi. Ile kufyatua wamle kichwa, kamba ikakatika. Wajerumani macho yakawatoka na kuogopa sana, wakawa wadogo, wakambadilishia adhabu. Ikaja zamu ya mtemi Makongoro Igana, ile wamemtia kitanzi wa mnyonge ikatokea sinema, wanyongaji wakazuba kuitazama. Ile kugeuka mtemi hana kamba shingoni. Lo, naye wakambadilishia adhabu pia. Akaja mtemi Italange. Huyu naye kamba ikakatika. Mjerumani hana hamu, waliambulia kumuua Kaliyaya tu maana hakuwa na kinga za Kiafrika. Mwanamalundi, mtemi Italange na Makongoro wakapelekwa Tabora. Wakiwa njiani kuelekea Tabora, Mwanamalundi akapiga show nyingine kufa mtu kidogo wazungu wakimbie. Ilikuwa pale Nzega. Wazungu walijua kwa kuwa yuko chini ya ulinzi, hawezi kufanya miujiza. Wakamwambia hebu jaribu tuone. Walimjaribu kama shetani alivyomjaribu Yesu siku ile, kama wewe ni mwana wa Mungu jirushe. Mwanamalundi akakausha mti pale pale. Wazungu walitamani kufa. Walipofika Tabora mjini waliunganishwa na watu wengine na kupelekwa kisiwa cha Mafia kutumikia kifungo cha miaka 3. Mwanamalundi alifungwa kwenye gereza bila chakula. Akapanda viazi na kuvuna siku hiyo hiyo akapika na kula. Alafu alikwenda maeneo mbalimbali kula bata na wakati ni mfungwa. Walidhani kumfunga kisiwani, walimweza, kumbe aliwachora tu. Kuna wakati alikutana mjini na askari waliomfunga. Wakirudi gerezani walimkuta. Jamaa alionekana maeneo tofauti tofauti kwa wakati mmoja, unaona mambo hayo. Akitaka kuondoka kisiwani alirusha jiwe baharini. Kisha maji yanajigawa kama Musa alivyogawa bahari ya Shamu kwa kutumia fimbo, wana wa Israeli wakavuka. Aliwasumbua akili Wajerumani hadi wakatamani siku ziishe tu waliachie. Alipomaliza kifungo chake, alirudi nyumbani kwa ndege. Wasukuma wakampa jina la Ngwenwa Ndege. Jamaa kaandika historia ya kuwa Msukuma wa kwanza kupanda ndege. Wasukuma wanapenda sana ndege, ndio maana hata Hayati alizinunua kwa wingi. Baada ya kutoka kifungoni, Igulu aliwasili kijijini kwake Nela. Ndugu wa wale marehemu walichukia sana kuona muuaji amerudi. Mtemi Masanja aliyemshtaki alipona watu wanataka kuliamsha dude, alimshauri Mwanamalundi ahame tu kile kijiji. Jamaa alikubali. Akahamia zake kijiji cha Duli, Siseke, tarafa ya Mondo, wilaya Kishapu Shinyanga kwa Mtemi Mahizi. Huko Seke watu walimuheshimu sana, hasa alivyomaliza vita kati ya Wamasai wezi wa ng'ombe na Wasukuma. Wamasai walijichanganya kwenda kuiba ng'ombe Usukumani, walitumwa na Mtemi Ntinginya wa Nzega. Mwanamalundi aliwaambia Wasukuma, tulieni, ng'ombe wenu wote wako salama na mtawapata kesho. Ilipofika usiku, Mwanamalundi akiwa kijijini kwake, aligeukia upande waliokuwa Wamasai akainama kaanza kujamba. Alijamba kwa muda mrefu sana, Wamasai wote wakalala. Asubuhi wakaamuru Wasukuma wakaswage ng'ombe zao. Wasukuma wakaingia Umasaini, wakakuta Wamasai wamelala. Wakatembeza mkongoto na kurudi na ng'ombe wao. Tangu siku hiyo Wamasai wakampa Mwanamalundi jina la Swaga Ng'ombe. Wasukuma nao wakamuita Mwanamalundi jina la Jishosha Mang'ombe, yaani mrudisha ng'ombe. Jamaa alikuwa fundi. Seke ilivyokuwa shwari, Mwanamalundi alirudi kwao Kwimba kutafuta mke mwingine aliyekuwa na uzazi. Maana kila mke aliyejifungua mtoto alikufa.
Ilitabiriwa kabla kuzaliwa kwake kuwa hataoa nje ya ukoo aliozaliwa, na ikitokea kaoa nje hatapata watoto. Ndicho kilichotokea hadi aliporudi kuoa kwenye ukoo aliozaliwa. Mwanamalundi akamuoa binti Nkamba, wakapata watoto watatu, Sita, Ngasa na Marieta. Vijana wanaomkubali Mwanamalundi wanakwambia jamaa alikuwa mtu na nusu. Kila alipopita sehemu na kufanya jambo kubwa aliacha alama, alama nyingi aliziacha kwenye miamba na bado zipo hadi leo. Kuna nyayo zimeanzia Morogoro, Iringa, Singida, Tabora, Shinyanga, Simiyu hadi Mwanza zitakuwa za kwake kipindi kile mifungwa Mafia. Maana alikuwa anatoka na kwenda kula bata sehemu mbalimbali nchini. Pale Simiyu kwenye pori la Gwajinyama kuna unyayo wake. Pale Kilimatinde Singida kuna unyayo wake pia. Inaonekana alikuwa na hatua kubwa sana, maana nyayo nyingi ni za mguu mmoja. Pale mlima Uluguru, eneo la Kisosa kwa Bibi Semen, kuna unyayo wake wa mguu wa kushoto. Unyayo huu upo pia Mwanza, eneo la Kitangiri, na Kwimba, eneo la Mwamashimba. Pia upo maeneo ya Seke na Usoka kule Unyanyembe. Maeneo ya Bwiru Mwanza zipo nyayo na viganja vyake pia. Panaitwa Jiwe Kuu, nenda kaone usisubiri kusimuliwa. Pale kwenye mlima Tabaruka Gwalorela Sengerema, katikati ya vijiji vya Busulwangiri na Tabaruka aliacha nyayo zake pia. Lakini pia kuna jiwe maeneo ya Bugarika Mwanza, linaitwa Maji Moto ambalo lina ukumbi wa wazi chini. Jamaa alikuwa anapumzika pale. Hata Iringa, wilaya ya Mufindi, kijiji cha Ifwagi, eneo linaloitwa Nyonga kuna nyayo za Mwanamalundi pia. Maana wenyeji hawajui ni za nani. Wanasubiri mzungu aje aseme, wengine ukiwauliza wanasema ni miguu ya shetani. Ukifika kijiji cha Nyandekwa, umbali wa kilomita 10 kutoka Kahama mjini, njia ya kwenda Urambo kupitia Uyogu, kuna nyayo zake juu ya jiwe kubwa. Pembeni ya nyayo hizo kuna jiwe la mviringo ambalo lina mashimo ya kuchezea bao. Alitengeneza hilo bao kwa kubonyeza jiwe na mashimo kutokezea. Alipenda kucheza bao, mchezo wa wenye akili, hata Nyerere aliucheza sana. Kwenye milima ya Uluguru, kuna bao lilitokana na jiwe. Liko hadi leo pembeni ya mto huko Morogoro. Huu ni utalii wa kihistoria. Ufanye kazi waziri mwenye dhamana. Ili tuongeze kipato mwache kugombana na wananchi kwa mlundikano wa tozo na ongezeko la bei. Pale Mwaloni Mwanza kwenye kivuko cha Kamanga Ferry kuna jiwe linaitwa Bismarck Rock. Zamani liliitwa jiwe la Mwanamalundi, lakini Bismarck alivyofika pale akalipa jina lake na kuweka sanamu lake. Mwingereza alivyotawala alilivunja sanamu la Bismarck. Masalia yake yapo ziwani hadi leo. Kwenye mawe hayo kuna kijiwe kimoja kimechongoka kwenda juu halafu kimeshikiliwa na ncha ndogo. Bismarck alijaribu kulishusha wakashindwa. Alileta hadi watumwa 500, Wasukuma walioshiba chapa ya ng'ombe. Wakafunga minyororo na kuvuta lianguke, lakini walishindwa. Hadi leo lipo limesimama. Bismarck akaamua kupaita Bismarck Rock kwamba ni imara kama yeye. Hapo lazima tujiulize Mwanamalundi aliweka nini. Maana kuna vitu kama nondo alichomeka enzi amefika pale na kuliita kwa jina lake, siri ni nyingi. Tanzania tumebarikiwa kila kitu. Mbali na madini, sekta hii ya mawe na mengi mazuri. Ukiachana na nyayo za Mwanamalundi, Njombe kuna jiwe la ukubwa ekari 7.8 linaitwa Luiwala, lina ramani ya Afrika kabisa. Haijulikani nani alichora. Lakini kule Ukerewe kuna jiwe ukilipa hela linacheza. Nyie acheni tu. Kuna jiwe liko maeneo ya Kikweni katika wilaya ya Mwanga Kilimanjaro. Jiwe hilo siku za nyuma lilitumika kuulia watoto walioanza kuota meno ya juu kabla ya meno ya chini. Kwa hiyo, mtoto huyo alipelekwa juu ya jiwe hilo asubuhi sana akiwa bado amelala na kuegeshwa. Anapoamka tu anadondoka na kufa. Hili nalo linahitaji utafiti. Ukiongea na wazee watakwambia, watoto namna hiyo ni hatari. Watawala enzi hizo waliogopa kwamba watoto hao wakikua watawapindua kwani wana vipaji vya ajabu. Basi bwana, kijiji alichozaliwa Mwanamalundi kinaitwa Ngwakubilinga. Ukifika sehemu inayoitwa Ngungumalwa, barabara itokayo Mwanza Shinyanga upande wa mashariki. Kwa wale wasafiri ni kilomita 38 tu toka Shinyanga kuelekea Mwanza, Shuka Mipa yalipo makao makuu ya Bogoro. Ntheni utapanda pikipiki au gari kama kilomita 5 ndio utafika Seke. Kuna mti nyuma ya milima ya Tinde ambao ilikaushwa na Mwanamalundi. Upo hadi leo. Usukumani kulikuwa na watu waise. Mbali na Mwanamalundi kulikuwa na akina Ibamba Ngulu. Huyu jamaa alilima asubuhi siku hiyo hiyo jioni anavuna. Halafu alikuwa akienda kilabuni kunywa pombe, mkimzingua alivimba na kujaa nyumba nzima. Acha watu wakimbiane. Mkikimbia anapiga pombe yote. Jamani, sasa huyo cha mtoto. Alikuwepo Nabii Sita wa Bariadi kijiji cha Kilulu Gabu. Hapo kuna jiwe alilokuwa anapanda na kuongea na watu walio umbali wa kilomita 10 na wakasikilizana. Huyu jamaa ndio alitabiri kuzaliwa kwa Julius Nyerere. Kitendo cha wazungu kuyapa maarifa yetu jina baya la uchawi na maarifa yao kuyapa jina zuri la sayansi ilikuwa pigo kubwa sana kwetu. Sayansi na uchawi vimegubikwa na siri kubwa. Anayeruka kwa ungo na anayeruka kwa ndege hawawezi kukwambia siri ya kuruka kwao. Mliosoma sayansi ni mashahidi. Utafundishwa kinachofanya ndege iruke lakini hautaweza kufundishwa namna kutengeneza ndege. Ndio maana pamoja na kusoma kwetu kote bado tumeshindwa kutengeneza ndege. Achilia ndege, hata redio tu imetushinda. Humo kuna uchawi mwingi. Ndege haiwezi kuruka kizembe bro. Hivi, umewahi kujiuliza kwa nini bei ya viungo vya binadamu iko juu sana na biashara hiyo imeshamiri sana? Imagine, figo moja inauzwa hadi milioni 90. Moyo unauzwa hadi bilioni 1. Vinapelekwa wapi? Mwafrika akifanya miujiza unasema ni nguvu za shetani. Mzungu akitengeneza bomu la nyuklia likaua ndugu zako unasema yuko mbali kiteknolojia. Amebarikiwa na Mungu. Chefu. Mwanamalundi anakuambia, baada ya mwaka moja mkeo atabeba mimba na kuzaa mtoto wa kiume, na kweli anazaliwa mtoto unasema ni kazi ya shetani, na mtoto aliyezaliwa unamuita mtoto wa dawa. Hapo hata Mungu atakuwa na wasiwasi kama kweli wewe ni mtoto wake. Unajua hata baba akiona mwanae ni mjinga sana, anaanza kuwa na wasiwasi kama kweli ni mtoto wake. Waha wanasema labda ni nzanano. Tuna mashujaa kila kona Afrika lakini tumeshupalia kina Karl Peters tu. Utadhani hata na kujua. Kuna kipindi alizuka mzee Manyaunyau akafanya maajabu nchini, tukamwacha akapotea na maarifa yake. Juzi kuna mti pale Morogoro umegoma kungoka kupisha barabara. Tukaisha kusema ni nguvu za giza. Hata Bibi Fisi wa pale Mwanza aliwahi kuigomea serikali kupitisha barabara kwenye makaburi ya mababu zake, wakajifanya kukaidi. Akawaambia haya pitisheni tuone, kwani waliweza sasa? Nenda Bugando, utaona barabara ilivyopinda kumkwepa. Hizi sio sound. Mnaojiita watafiti, haya ndiyo mambo ya kutafiti. Acheni kupoteza muda kutafiti causes of wife beating. Hayo yanajulikana. Ni ukosefu wa adabu na ukiukwaji wa maadili. Watu wanapaa kwa ungo na kutunguliwa tunachukulia poa. Aliyetungua na aliyetunguliwa wote wanahitaji kuchunguzwa na sio kupuuzwa. Dini ni nzuri lakini zisitufanye wajinga hadi kuchukia maarifa yetu. Imani bila reasoning ni ushirikina. Alikuwepo Mandondo wa Korogwe, Tekelo wa Dar es Salaam, Kabwere wa Tanga, Juma Njemba wa Kigoma, Kamchape wa Kigoma, Kalembwana wa Malinyi kule nyumbani kwetu. Tukaishia kuwakemea kwa jina la Yesu. Ajabu kweli. Yaani Mungu anawapa watu wenye maarifa watatue changamoto zetu, mnawakemea. Kwa mfano huyu Juma Njemba wa Kigoma alikuwa maarufu kwa kuua watu wakorofi tu. Mtu akikudhulumu nenda kwake, anamwambia kabisa unalipa hulipi. Usipolipa na kurogo na kufa. Enzi zake Kigoma ilikuwa na adabu. Sasa mtu kama huyu mnamwachaje afe na maarifa yake? Huu ni uzembe. Halafu Juma Njemba hakutaka shida kabisa hapa duniani. Duniani yeye alipaita peponi. Chumvi kizidi kwenye msosi au kupungua, au akitafuna jiwe kwenye wali, mke alikula talaka. Sio mwenzangu kila siku na ilani dunia kwamba imeoza. Hivi, tangu lini alichokiumba Mungu kikaoza? Maarifa haya ni makubwa. Kibondo kijiji cha Makere Ushingo. Uchawi ulikuwa unauzwa live. Na kabla kununua unafanya majaribio kabla hujaondoka. Hizo zote ni hazina tulikuwa nazo, tunasema eti uchawi unafanywa na wasio na akili. Acha nimalizie simulizi yangu maana naona kama vile na kuchosha tu.
Mwanamalundi alikuwa mtu kabisa, sio pepo kama unavyofikiria. Alikufa na kaburi lake lipo Seke mkoani Simiyu. Alifariki mwaka 1936 kwa maradhi ya kawaida akiwa na umri wa miaka 44. Wakati Mwanamalundi anakata roho, kulitokea kishindo kikubwa kama tetemeko la ardhi. Watu walikimbia hovyo wakidhani Wamasai wamevamia tena. Baada ya kishindo hicho giza likaingia ghafla. Baada ya mazishi yake, kaburi lake lilifuka moshi mwingi sana uliopanda mpaka juu mawinguni na kisha kutengeneza giza la muda mfupi. Afrika ina mengi sana. Jipatie kitabu cha Denis Mpagaze cha viongozi wanaoishi baada ya kufa, kinachoelezea historia za viongozi mbalimbali. Pata makala babu kubwa za viongozi wanaohitaji kuwasikia. Kitabu hichi kinauzwa shilingi 20,000 tu za Kitanzania na soft copy unapata kwa shilingi 10,000 tu. Vitabu vingine vyote unapata kwa shilingi 10,000 tu kwa hard copy na soft copy shilingi 5,000 tu. Vitabu hivyo vingine ni pamoja na Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sikutafutana, na Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Kwa mawasiliano na jinsi ya kupata vitabu hivi piga namba zifuatazo. Iringa, anza na alama kujumlisha 255 755 100 502. Dodoma, anza na alama kujumlisha 255 6929 83162. Tabora, anza na alama kujumlisha 255 765 05 2507. Tanga, anza na alama kujumlisha 255 627 18 6623. Biharamulo, anza na alama kujumlisha 255 753 38 3461. Mtwara, anza na alama kujumlisha 255 786 408811. Mbeya, anza na alama kujumlisha 255 744 24 1744. Kahama, anza na alama kujumlisha 255 767 87 2191. Tunduma, anza na alama kujumlisha 255 769 63 4248. Katavi, anza na alama kujumlisha 255 762 25 5463. Moshi, anza na alama kujumlisha 255 744 12 6082. Arusha, anza na alama kujumlisha 255 744 12 6082. Morogoro, anza na alama kujumlisha 255 782 14 49 20. Kahama, anza na alama kujumlisha 255 755 83 35 33. Njombe, anza na alama kujumlisha 255 762 28 2599. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Mhariri picha ni Lucky TZ.